Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa hii ya kuwa pamoja nanyi, lakini zaidi ya yote nimshukuru Mheshimiwa Waziri wa Uchumi kuwa pamoja nasi mahali hapa, lakini Sheikh Mkuu Mufti, hii mara nyingine nimekuwa hapa na kushukuru sana, lakini viongozi mbalimbali wa dini mliopo mahali hapa na mwenyeji wetu Daktari Alhaji amekuwa rafiki mzuri wa Jeshi la Polisi. Naomba nilete salamu kutoka kwa mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania ambaye ameelekeza kwamba tuje tuzungumze nanyi. Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania kupitia Kamisheni ya Polisi Jamii ambayo mimi nafanya kazi nayo, ameona tuzungumzie swala la wajibu wa sisi Waislamu katika masuala ya ulinzi na usalama. Leo hii mimi nitakupitisha kidogo kwenye Surat Anfal sura ya 8 ambayo inasema Mwenyezi Mungu hata waadhibu wale wanaofanya dhuluma za nafsi isipokuwa pamoja na wale walionyamaza kuwakataza.
Ramadhani Kitojo, kadhi wetu wa mkoa.
Tunapokuwa tunamcha Mwenyezi Mungu kama tunavyosherekea sherehe hizi za kumwadhimisha Mtume Muhammad, tunapouona ubaya lazima tukataze. Tanzania tumejaliwa kuwa na usalama, amani na utulivu. Hivi vitu vitatu vinakwenda pamoja. Kama usalama haupo, manake amani haitakuwepo, na kama amani hakuna, manake utulivu hautakuwepo. Kwa Tanzania kuwa salama, lazima pia tumshukuru kiongozi wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi hii, kwa kuendelea kuimarisha amani na usalama kuwa tulivu namna hii, kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama. Ndugu zangu, Uislamu ni unyenyekevu. Uislamu ni maadili. Mtume Muhammad ndiyo anayeongoza njia ya kutufanya tuwe tulivu. Mahali pengine watu hawapati uhuru wa kumwabudu Mungu namna hii, lakini Tanzania tumependelewa. Tusichafue amani ya Tanzania, tuendelee kuilinda na kuitunza. Na sasa tunakwenda kwenye kipindi cha mbele ya chaguzi za serikali za mitaa na mambo mengine. Tuendelee kuimarisha, tufanye vitu vyetu kwa taratibu kiasi kwamba tuendelee kuimarisha ulinzi na usalama wa Tanzania. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni salamu kuu la mkuu wa Jeshi la Polisi. Kama Jeshi la Polisi limepewa dhamana ya kuhakikisha usalama wa raia na mali zao, utulivu huu, usalama, amani na utulivu uendelee. Assalamu alaikum.
Asante afande. Huyu ni afande tena muumini mzuri wa dini ya Kikristo, lakini anasoma vizuri Qur'ani na anaifuatilia kwa kuwa Muhammad ni rahmatan lil alamin, ni rehma kwa viumbe wote. Mstahiki Meya, tuko Dar es Salaam.